Serikali ikuje isaidie kuzika huyu mtu.
Apeleke huko, walizika Raila. Hii tunajizikia.
Wasizike na tochi.
Unajua ni walikuwa on that evening. We laugh about it because there's not much we can do. Tusameheni, we laughing because someone is passed on. But then sisi ndio tuko. Na tunataka kujua hii story iliisha aje.
Hii housing, we must do it. Imagine Singapore was like Kenya 60 years ago. Today, in Singapore, 95% of people are homeowners. They are in the first world. In Kenya, it is the opposite. 7 million people are living in slums. We are in the third world.
Unaona hapa watu wengi wanalalamika sana wakisema Wakenya tunaambiwa tunaenda Singapore na hawaoni dalili ya kwenda Singapore.
I love this one. Kwa sababu Singapore is not a place. It's a state. Hiyo ndio kitu tunafaa tuelewe kwanza. Na to get to that state, inamaanisha kuna hatua kadha wa kadha. You see, if you're telling me you're going to Nairobi, na expect nikupate stage. Na kuna vile nitajua huyu hata vile amejitayarisha, anaelekea, kama amejipanga na hiyo safari. Lakini nakupata na slippers, you know, June 25th ya Gen Z, a lot was promised hapo ikifuatana. Man, nini, the kidnappings zitaisha.
Yeah, sijui Tuta incorporate vijana kwa sisi Kenya, tufanye nini?
They still going on. That whole thing was told, you know, like a tension ikashuka. But to where we are even saizi, what have you seen? So kwa maongeo na kwa vitendo tuko dunia mbili.
There are two different things.
We are going to change this country. Believe you me. Hii nchi tutaibadilisha. We have what it takes as a nation. There is no reason why we cannot catch up with Singapore, Malaysia, South Korea. There is no reason. We can catch up with them if we just make the right decisions. And I'm going to go out of my way to make sure we make those decisions.
Kama tunaweza tumia yale maneno ambayo alisema kwamba nikipewa mpaka 30 years to come, nitaona Kenya ikifika wapi? Unajua hiyo pia inatupatia conversation nyingine tofauti sana.
Sure.
Kwamba in 30 years, I want to see Kenya. It's a big conversation.
No.
What does it tell you? Now, why is it now that it's 30 years to come? 2030 agenda ilifika wapi? Eh? 2030 agenda ilifika wapi? Ushaijiuliza hivyo?
2030, you see the problem with this Country.
Ilifika wapi? Sasa ni 30 years, sio 2030.
Nikuongezee hapo. The problem with this country, na iko consistent mpaka kwa hizi makaunti, is that every leader, tunakataa kuwa na vision ya nchi. Tunakuwa na vision ya kiongozi. 2030 was for Kibaki. Uhuru alivyokuja, kuja na Big Four. Kinda shelving, but na kuzi incorporate kwa 2030, because now what we should have done was take stock. Kibaki amejenga Thika Super Highway, ameweka fiber optic cable, amezika huku chini. We should have remembered why we wanted that fiber cable.
And it used a lot of money.
Exactly.
Yeah.
So we need to have known why the SGR tulikuwa tunaiweka. Because hadi saizi hiyo gari ya moshi inapeleka tu watu Mombasa. But it has nothing to bring up country. Unaelewa? Ilikuwa supposed kupunguza mpaka stress kwa mabarabara zetu. So we don't take stock because the next leader anataka pia biashara next ajifanyie. That's a problem.
So
we lack that vision ya nchi.
No.
Yeah, carrying forward.
Because we need it as a vision for the country. Hata hii unasikia msee akikwambia 20, ati sijui for the next 30 years, 2060. 2060 whose? Yeye atapush kama mpaka wapi?
Whatever I'm finding from these statements that jinsi ambavyo yule mwenye alipromise 2030 na tukaanza kujiuliza 2030 huyu mwenye anatuahidi atakuwa wapi? Anajitoa kwa ngori. Huyu anaposema kwamba mpaka 20, in the next 30 years, anajua kwamba haezi fika 30 years. So akifail along the way, hakuna mtu mwenye uta hold accountable to, held to your promise.
Naam.
So Singapore will remain to be a dream, just as he told us that we have a big dream. Big dream, unaweza lala na uamke, ukiangalia umekula, umekuwa party na kumbe uko Kwa kitanda umekula mattress.
kwa kitanda.
Yes.
My take from it is we should stop relying on these leaders.
Yes.
It's about time waache kutuambia, tuwaambie. You see, kiasi tu. My problem is they've been telling us so much.
You assume pastor anajua kila kitu kuhusu Biblia, ni kama yeye anaishi mbinguni, so anything he says goes. The same thing goes with our political leaders. Haifai kuwa anatubebea vision. You see, like the constitution, that was a vision for the people. Ukirealize mpaka inputs ziliwekwa kwa katiba 2010 zilikuwa zimebeba civil society, zilikuwa zimebeba a lot. It was weighty, it was a weighty document. Lakini juu ya kukosa that goodwill, panakosaga a leader mwenye anaweza implement fully. Even Uhuru alikuwa na ish ish akisukumana nayo. He was better off than the current one. The current one was like, "Nah, hii wachana naye." Na hata ukiangalia, he's weakening institutions every morning. What I'm saying is we need to have a vision as a country. Sijui kama tutaiweka kwa referendum ama what we need to do, because we need to start with the basics. We need to say where we want to see our education. The whole story saizi tuna review CBC, sijui sahii imeletwa si CBC, sijui ni CB what.
CBE.
You get my argument? It keeps changing, shifting, like inapoteza mwelekeo, forgetting ya kwamba ni watoto wetu, si watoto wao viongozi. It's our kids, man, who are going through the system. The same thing with the health. Tumeambiwa sijui ni universal health care. Tuko supposed kuwa on board ya gari hata hatujui ni gani.
So what you are simply saying is
Today, when I was coming here, when I was Googling all these numbers, nika Google the promises. And Deputy Governor, you know you are part of that government. Nika Google the promises ya Kenya Kwanza government in 2022. They are 259. Now, ukigoogle, you'll find a site called Mzalendo Tracker. 259. Of those promises, only 19 have been done. Wanasema that is an equivalent of 7%. Mmeshika hiyo? Now, Governor, Deputy Governor, kwa sababu wewe hiyo ni serikali yenu. You have 598 days left to the general election of 2027. Before you start telling us mambo ya Singapore na sijui first world, si muanushe hii kitu from 7% even to 20%, then you start telling us about another future. Mukamilishe kazi. How can you be at 7% with 600 or so days left? That is a shame. That is a shame.
Kama hii haijakuwa achieved, the simple stuff, hiyo manifesto ya Kenya Kwanza, what do you think, what makes you think that 2030 itakuwa imeachieve nini, Singapore?
Yes.
My argument was, forget the manifesto. That goes with the party and the 5-year term. Mtu wote anakupatia manifesto imepita miaka 5 ni mwizi na ni mrongo. You should shun that person because he's a liar. Because you only have a 5-year mandate. That's what our constitution says. Tuambie kitu tunaweza fanya kwa hii miaka 5.
Yes.
Tukiona ni worthy, tunaweza kurenewia another 5 years, tumalizane.
Naam.
But a vision for a country is different. If you don't know, Singapore walikuja wakaomba that thing from here. Tulikuwa na sessional papers, sijui ilikuwa inaitwa sessional papers, sijui number what. For this country.
Naam.
Tukaiunda, tukaona iko fiti, tukaweka kwa shelf. Singapore knew about it. That's why we use them as an example, because they came and borrowed it from Kenya. For your information.
Baba anajifunza kutoka kwa mtoto.
Ethiopia imeendelea, imeendelea, Ethiopia saizi wametu overtake. Wanatumia expertise from this country. Not like we lack visions. We have enough visions. We just like vision carriers na watu wa kuimplement, na pia lazima ubebe everyone on board.
Wow. So another question, kuna hii story ya Kenya constitution to be changed. Sijui nyinyi mnaona aje, kwa sababu tunaona wanasema, oh, tumeona wakubwa kwa serikali wakisema ina uwezekano hii constitution yetu ikachenjiwa. So I don't know, according to you, mnafikiriaje?
Hii imekuja juzi na ma DVD. Unasikia ma DVD akirun nayo sana.
Yes.
If I may have a say just a little, ni kwamba our leaders are frustrated. They are very frustrated na wako wanajaribu kuclutch at every straw to make it work for them. Na wanajua kwamba one term is inevitable. Ni kitu yenye hawezi epuka.
Yes.
Unaona? So jinsi ambavyo hawezi epuka, na most of the, hata mpaka parliamentarians, they won't make it.
In their next election. Ukiangalia kila mtu ame give up and nobody, that is the reason why nobody is working, because they know for sure they won't be re-elected. So Mudavadi pia akiwa ndio tunaona ana press for this agenda ya kwamba tunatafuta hii mambo ya I think they want to remove the term limit. Hiyo ndio propaganda yenye inafanya nini, ina beat around the air ya kwamba they want to remove that term limit ndio kusudi kiongozi wetu Ruto aweze ku probably to rule for life na labda aweze kutupatia ile agenda ya 2030 ya Singapore ya 2030 ndio aweze kuachieve. Who knows? But what I know is that they are struggling. The system is struggling, the presidency is struggling, and they are doing all things possible to make sure that they at least have another term. Yeah, I don't know what
The whole thing about nini, Kasongo, from the word go, when he was elected, hata tulikuwa tumeenda mwaka, the likes of akina The likes of akina Cherargei would start talking about
Mike. Usiweke kwa mlango. the term limit.
Term limit kuchange, sijui 7-year thing. So we know it has been with him, but ni vile there are dicey waters. They still keep ile wanaingiza kidole wakitoa, because hii ni moto. And I can tell you without fear of contradiction, there is no way in this country tutatoa term limit. If anything, saizi ukidare Wakenya watakwambia in fact apatiwe miaka 3 peke yake. A president should run for 3 years or a one term ya 7 years. Those are the two things yenye Wakenyans huwa na nini kwa mind yao. They think like 5 years mtu anaweza kuwa ameua watu. Yes.
Naam.
What we've gone through, this guy, huwezi amini miaka 3.
It's been long, man.
Huwezi, so Kuambia tunataka kutoa, ah, si heri tunoe mapanga.
Sana.
And I don't mean literally, but I mean like we use all other institutions now to fight it. You get? Whereby ni walimu wagome, sisi wa universities and everyone tukutane kwa streets. So there is no way they cannot dare that. Na one thing I know for sure, even the international community haiwezi kubali Kenya iende south. So you can test the waters. That's why unaona hata wanakuwa careful. But what I know, if they manage to bring a referendum, let me go back a bit, kitu kwa nimesahau. We never start with a referendum. We start with the issue. What are the issues za zinafanya tuende hii referendum? So mkianza tuambia tunafaa kuwa na referendum and we don't even have serious issues zenye zinatuambililia tunataka rule of law.
Mudavadi anasema sijui census hazijafanyika kwa muda gani, sijui what, what.
That has Nothing to do with the referendum. Katiba tayari inasema tunafaa kuwa na census every 10 years. The things yenye tulitakaga kuwa incorporated, kumbuka ilikuwa a well documented thing in terms of BBI. You threw that away and we were okay with it. Tulikubali na kachana nayo. You cannot take us back there now because resources had been used, time, energy, si ndio? Mkasema haifai, it's not worthy. So huwezi kuja 2 years down the line utuambie ile kitu. No, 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 it didn't work like that. So for referendum for them, wasahau, because you know what works for them? If today we go for referendum, and I know what they mean, they're not saying ati tunafaa kuwa na one, two, three questions zenye zinaweza kuwa ni za kuamend katiba. They would want it amended in a way ya kwamba ni kama overhaul, which would mean the president gets a new mandate, which means hii miaka 5 ya kwanza ya Kasongo inaoga. So wanaanza a fresh term limit with a new constitution that now guarantees him again another 10 years.
Another story, kuna hii story ambayo ninaona inaendelea ya RSF Sudan. Inasemekana ya kwamba Wakenya mna fund vita huko, mnapeana vitu zenyu huko za vita. I don't know, Shadrack, maybe.
Yeah, pia imekuwa kwa mjadala na it's very interesting. It's very interesting, but it's not a new thing. Uzito wa taifa umejengeka kwa misuli yake. Hizi bunduki nini zinatengenezwa, si Kenya wanatengeneza, zinatoka nje. So hata Kenya kudonate kwa country ingine, okay, with this Africans wanasema wana fund militia. But when it's coming from countries like America inakuja Kenya, wanasema they have donated, si ndio? Kwamba wametudonatia.
Kenya pia has a right to donate the same to the fellow brothers.
Naam.
Waende watumie tu venye hao wamedonatiwa ifanye nini?
Ifanye.
Ikuje. Remember wakati ambapo Kenya Kwanza government iliingia kwa ushukani.
Naam.
There was a lot that surrounded security. If you remember, kulikuwa na sasa hiyo wakati ndio kulikuwa na nini, recruitment kubwa sana alipoingia. And it was for a reason. Kidogo hivi tukaanza kuona maconvoy za hizi military vehicles zinaingia. Zilikuwa zinakuja kufanya kazi gani? Kidogo hivi tumezikuta sasa ndio hizo ziko zinatumika against his own people. Zilikuwa zinakuja kufanya kazi gani? And nobody was there to question that. Hizi vitu zimedonatiwa na ndio hizi sasa ziko zinatumika kwa watu wake.
Yes.
So this guy also anatafuta ile ground ya kukua na energy na kama superpower Africa. Na inakubalika. Inakubalika, and that is why hujasikia US wakiongea chochote kuhusu the donation. Si ilikuwa kwa international media?
Yeah.
But have you heard anybody complaining about the same? With us, we are also donating just the same way US walidonate ikakuja, the same way Israel wamedonate ikakuja. But somebody will be of a contrary opinion to it.
Yes.
Aseme kwamba hapana, kuna venye Waafrika wanatafuta vile wanapigana wenyewe kwa wenyewe. I don't know.
When you see the devastation caused across this continent by the many unnecessary wars, Sudan, DRC, all across the Sahel, all across the continent, we have actually lost more people to bullets fired by Africans on Africans than we actually lost to the coronavirus. And we have actually spent more buying those bullets to kill ourselves than we have actually spent on protecting our health and our societies.
Mr. Bonza.
You see, the good thing about politics ni ati ni speculation. As long as you unafanya, you can only sit back and try to analyze nini inafanyika hapa. The problem with my problem with what this regime is doing is that vitu zingine zinafaa kuwa zinapitishwa kwa bunge. Unaelewa? When you say Kenya is, what is Kenya? Kenya si Kasongo. So one man cannot sit in the White House or in the Oval Office na decide hivi ndo tutafanya. You get?
Yeah.
Because now it's being said he's doing that because kuna issues ana biashara na hii watu ya gold and all that. Which again is speculation because hakuna mtu ametupea evidence kutuambia this is a man, the amount of gold yenye imeaccrue kwa account za huyu msee. Truth be told, tumeonekana huko, ndege zetu zimepatikana huko, kuna yenye iliangushwa huko.
Yeah, imeangushwa.
Umeelewa? But hizi vitu si bunge yetu ilipitisha. You see, when the West decides to fund an African country, inapitishagwa na Congress.
Yes.
Una understand? Si hivi hivi tu na Trump anaamka na bangi yake asubuhi moja anasema hii ikuwe hivi, ati tunataka kuonga Somalia. He may say it. Hata juzi si ameongelea kuhusu Somalia. But those are just the statements of a sitting president. Hakuna chochote imefanyika. Kuna systems za kuensure. Okay, he said his opinion.
Yes.
So wale nao wataconsider waone, okay, maybe, yeah, we need to consider our relationship with this country. Kama juzi, Israel was the first country kurecognize Somaliland.
Yeah, by the way.
They do it in an official capacity. Of course, wako na agenda yao. But again, we agree now the country of Israel has resolved to recognize Somaliland. Whether now they'll be doing business with them, whether they'll be watasaidia kumaliza hiyo uhasama imekuwa area hiyo. But hii yetu na remember the major reason why Raila lost in AU ni upuzi yetu na vile tuna relate na nchi za Africa. We are messing up everywhere. Tulikuja tukakuwa mpaka maadui, mpaka Tanzania wana vote na huko juu instead of supporting our candidate. Remember?
Yeah,
Tanzania were voting with the Sahel nations zile ziko huko juu, the Moroccos and nini. It's not in our best interest. We are messing up hii story iko hapa karibu na sisi. You know, saizi East Africa is more than just the three countries, Kenya, Uganda, Tanzania. Ziko saba sasa, sijui mpaka Congo iko hapo ndani.
So how we relate really matters. We are very poor saizi in our diplomatic nini relations na hizi nchi zingine.
So are we poor ama kuna mtu mmoja tu ndiye anajipendekeza kwa hiyo, who is failing there?
You see, unfortunately, he does it on behalf of the country. Today, if you get a passport, it says it's been issued Kwa nini ya, not even That.
East Africa. Ya Kenya.
Inasema kwa president. Like you represent the president ukiwa na passport ikienda ng'ambo. So when it is a president mwenye umeweka in that power, you better beware ya kwamba ile upuzi atakoroga huko nje ina affect each and every one.
Real time.
Wow. Kuna kitu ingine nilikuwa nimeona comment imetumwa, nikasema hii lazima niulize. Kuna wakati ambao tumeona Fred, Dr. Fred Mutua.
Alfred.
Alfred, yeah. Akisema mambo na job abroad.
Oh, hi. I am Alfred Nganga Mutua, the Minister for Labor and Social Protection. I'm here in Riyadh, Saudi Arabia for Global Labor Market Conference, bringing leaders from all over the world to discuss the future of the world in terms of what do we do to provide jobs for all these young people all over the world that need employment. But I'm also here and very excited because I have been talking to Saudi officials, I have been talking to Kenyans, I have been holding meetings to see how we can get more jobs and opportunities for Kenyans under very wonderful working conditions. The agencies here now are working under my watch. Hakuna mtu hapa atakula pesa ya mwananchi nikiwa mimi Alfred Mutua ndio waziri wa leba. Hakuna. Na hata kama umelipa pesa and you go and you fail your medicals, they will refund close to 95% apart from the small processing fee they used for getting your Zoom and all that, they will refund the money to you.
So I don't know, hiyo story ya kuambia Wakenya job abroad, unaiona aje? Wanafaa kutengeneza hizo opportunities Kenya ama wanafaa kutuma Wakenya na nje?
Yeah, it was part of what trended in 2025. Big time. Unakumbuka? Wewe unajua macho ilimulikwa 2025? Wale jamaa walikuja wakichukua
Ilikuwa inaitwa sijui gold.
Ilikuwa ni hiyo, ile mlikuwa mnapewa sijui 4,000.
Coin.
Nyinyi ndio mlikuwa mnaendea hiyo pesa.
Yeah, I remember.
You're being given some quite amount.
Yeah.
Na ilikuwa inafanyika KICC.
Ilikuwa 6K.
And then Alafu after some 2 days serikali ikasema kwamba hawa watu hawajulikani walitoka wapi na hawajulikani wanafanya biashara KICC.
Katikati ya jiji la Nairobi. In our capital.
That's a lot.
See, no, it's crazy. It's crazy because Kenyans tumeishi kwenda ng'ambo bila msaada wote wa serikali yetu. Actually, bado serikali inakusumbua na passport, mpaka inabidi uhongane ndio passport itoke haraka. Juu usha mobilize, umepata green card, mwingine ameorganiziwa na sister yake, we kuja, you know. Tumeishi Uarabuni tumejaa. All that the government was supposed to do ni kuensure ya kwamba watu wetu wenye wako huko through the diplomatic ninis, embassies ziko huko, you know, our safety. So they were supposed to make sure kwamba kama uko Lebanon, the moment umeingia Lebanon, it is notified there is a Kenyan who has landed in Lebanon, anaitwa so and so, na ana work place fulani. This place atakuwa akiside and this is the family.
Naam.
Unaelewa? But Kenya ni ya wakora. The government knows. Actually, some of the families wamekuwa associated na watu wenye wanapeleka watu. Sasa hii ndio the worst. Kwenye walikuwa wanapelekwa kwa hizi programs, hata hawakuwa wanaenda kukuwa maid. It was worse. It was slavery.
'Cause ni
Some of the things we were going to do there, unadanganywa, lakini wengine wanaenda kutumika, walikuwa wanaenda kukaa kwa hizi makazi kama za AI, wanafungua kwa rooms. Kazi yao ni kuibia watu huko nje. Wengine ni kuwork, probably international prostitution. It's crazy.
So when a government gets to a level whereby instead of protecting its own people, citizens, you know, exposing that in such a manner, it's crazy. Hata pia inatuonyesha ile level of desperation yenye the system has put its people into.
Yes.
System imekuwa very, very unfair to its own people, mpaka they are willing to sell, to put their own into slavery. Venye tu Mato amesema.
Yes.
Yaani, kwendeni huko kuna job opportunity, kujeni mpange laini. Na mnapanga laini, juzi ile documentary ilitokea kwamba there are families ya top people in the system.
Kuna watu wengi wanataka kazi, lakini wengine wanaogopa. Wanaona ya kwamba kwa muda mrefu watu wamedanganywa sana, wamelipa mamilioni ya pesa ikapotea. Ndio sababu serikali imeamua sasa sisi ndio tutasimamia. Na tuko hapa, na serikali ni serikali.
Ukicheza na kazi ya pesa ya wananchi, kukon wananchi, mimi Alfred Nganga Mutua na DCI tutakutoa hapo nyumbani kwako, tukuweke huko ndani ukakule maharagwe. Wache kucheza na pesa ya wananchi. So you can trust this process. Ndio unaona mimi waziri nimekuja hapa mimi mwenyewe kukuhakikishia kwamba the government is in charge and we are making sure hakuna ukora itafanyika. We want it to be very fair.
Naitwa Faith Kamweru, nimetoka Nakuru. Mi nikikuja hapa, mi nilikuwa najua hizi job ni free. So tumefika hapa tunaambiwa ati lazima tukuje tena sijui tu apply loan. Loan ya nini? Si kama wanataka kutusaidia, watusaidie fully, 'cause ukiniambia mimi saizi nitoe 150,000, sitaweza, nitatoa wapi 150,000? Alafu hii loan wametuandikia bado. Kwa hizi salary unakuta kama mimi wameniandikia nalipwa 43,000. 43,000 nitamaliza siku gani kulipa hii 150? Nitamaliza siku gani? Hata mi vidha hata sijui niseme nini. 400, ati unakuta mwingine kwenda ati ni 400,000. 400,000 na nalipwa sure nini, mshahara ya 45,000. Nitamaliza kulipa hii 400 lini? Some of us tuna struggle hadi kumaliza ile deni ya HELB. Hatujamaliza na still wametuongezea hizi vitu zingine wanataka tufanye. Kama wanataki kutusaidia, waseme hawataki, na kama wanataka watusaidie fully. Si kutuandikia hapa ati sijui mkuje, sijui.
Yeah, 'cause I remember kuna
Start executing people.
Juzi around maybe one month ago kuna Mkenya Martin amepelekwa Russia. Alikuwa amesemekana anaenda kuwa mwanajeshi, but the moment amefika huko
akakuja akasema, "He, mama, unaona Mungu venye ananisikianga, nimepata kazi ingine. Lakini ni ya watchman." Kaambia country gani? Kwanza akatuambia Germany. Kaambia ni country gani? Akanionyesha simu. Ona Russia. Kaambia ni country gani unaenda? Russia, hata huonangi movie surely. Hiyo country haikuangi poa. Na unaenda kufanya security gani? Ati mama, tumeambiwa ni kazi. Lakini huko hivyo nimesikia pesa yenye wanalipana ukifika unapewa mita.
Kanda hii ya video inamwonyesha David akipata mafunzo ya kijeshi Urusi.
Go.
Na kuagizwa kusema yuko tayari. Hii ni wiki mbili kabla ya kifo chake.
Красавчик! Истинный русский, нахуй!
Kabla ya David kutoweka, alituma ujumbe wa sauti kwa familia yake.
Hizo documents nimekutumia ni zenye kesho naenda mission, na in case of anything utapigiwa simu uambiwe if kama nimekufa ama kama ndakuwa hai. So kama ndakuwa nimego, utachukua hizo documents utazipeleka kwa immigration ama kwa embassy. Ukizipeleka kwa embassy, utaclaim, utasema mimi mtoto wako, kila kitu utapeana, everything utapeana, hadi picha, ndakutumia kila kitu, sawa? Ukishapeana, kuna paycheck utapatiwa, sijui ni paycheck kama whatever, kuna kitu utapatiwa yangu. Sasa hiyo ni ya ile siku ndakuwa maybe nimekufa, ule ata inherit ni mzazi wangu.
Stakabadhi hizo ni kandarasi hii ya kijeshi ambayo inaonyesha wamekubali kupigana Urusi. Tuligundua pia waliosajiliwa wanabadili jina na kupewa nambari ya huduma za kijeshi. Mamake David alipata jumbe hizi zilizotumwa na mwenzake akiwa hospitalini na ambazo zinaashiria kuwa David alifariki vitani.
Wengi wamekuwa wanaambiwa wanaenda kufanya kazi tofauti, lakini wakifika huko wanawekwa kwa front line. They are going to fight for Russia. Na bado hizo ni recruitment agencies zenye zinafanyika hapa Kenya. Those are just but part of the memories of 2025, tukirecap yale mambo ambayo yameweza kutukia.
Yes.
Mwaka umeenda na ni mengi sana ambayo yamefanya nini?
Surely.
Yamepitia.
Another thing, kuna comment ambayo nilikuwa nimetumiwa inauliza about the kifo ya Jirongo na mtu anaitwa Betty. Hizo vifo zimetokea very soon na tumeona after hizo vifo kuna vitu mingi zimehappen sana. I don't know, Mato, kama uko na kitu unaweza sema hapo.
Ye, umetaja Betty, hata nilikuwa nimesahau.
Betty Bayo.
The whole of the drama.
Yes.
Na ni And a lot, a lot,
We can talk about it in a way. we may think it's a personal story, or rather inahusu tu familia, but it reflects on most of us. Wengi wetu tunajipata pale. Because now this one family vis-a-vis watoto wako, yani, me ask myself, when everything imesettle, si ndio?
Yes.
Nani victims Kwa hii story?
Ni watoto Wanaumia, watoto ndio wana
Si watoi. Sisi tumechapa mtandao, tumeenda nayo, hapana, si tuna hang na huyu, tuko na Kanyari huku. But at the end of the day, Kenya tumefika hapo, yani tumepoteza consciousness. You know ile consciousness as a people?
And nobody cares.
No, we've really taken a hard left. That's my point. Una get? The whole story ya Jirongo again, ikisemekana hata hiyo gari alikuwa anaendesha ni huyo it's for a lady, that Mercedes Benz belongs to a lady, and I believe so, by the way. I could tell when wanasema they were authentic. And alafu anasema amepoteza bwana na amepoteza gari. But look at where we are emphasizing. That's my point. But why? Because even the official channels haziwezi kuwa relied upon. I think that is the big thing I want to say here.
Zina sell propaganda throughout.
No, zinakataa kustand in that gap. Na kuna mambo yezi kaa kwa vacuum. People want answers. And if you can't provide, then anyone who has a clue, akiongea tuko nayo. Huyu naye akiongea pande hii tuko nayo. Because ukiangalia kama story ya Betty, mpaka after amezikwa ndo mamake anaamka nayo. And you're like, shouldn't you let her rest in peace? Ama hatujamrestisha? At what point in time do you say rest in peace? I thought it's after burial. Tukishazika hiyo story tunaachana nayo.
I think
That is why tunasema hata
Jirongo.
Jirongo. Pee torch akajiribishia mbele mbele. Because we want to rest in peace. We want sasa yeye ndiye amalizane na hii watu wa rest in peace. Because for us now we are done. Tunajua system haitatupea answers. They have said what they've said. They have already given the official reports. So wamepeana hizo ya postmortem na nini. You think there's anything else coming? Nisikia mpaka nani akisema they are looking to sijui kwa hoji hoji watu wa gani. Kama wako kutafuta watu wenye walikuwa kwa hiyo basi hiyo siku. Watupee at least five.
By the way, hawa watu 65 Hawa watu 65 kwani wako wapi?
Cheri bwana. Walikuwa Viziwi.
Alafu then niulize, kwani hakuna mtu ako mpaka na phone, you know,
Yeah, msee alichukua hata photo akapost kwa mtandao.
Hata kama ni black and white.
Driver ndiye anaonekana peke yake akisema, akiongea kuhusu mambo ya accident peke yake.
Hapo sasa ibada inaturudisha kwa state.
Naam.
Serikali ina siri yake. Na ndio sababu inaitwa siri kali. Sababu iko na siri yake kubwa sana. If I may touch something on Jirongos, because haya ni baadhi ya mambo ambayo yametukia hapa mwisho mwisho. Handbag imepatikana kwa gari. Kuna handbag inapatikana kwa gari aje bila mwenye handbag? That is another question somebody must ask. Things which don't add up, si ndio?
Yeah.
Handbag ya mwanamke imepatikana, lakini gari ilikuwa na Gari ilikuwa ni ya mtu
Gari ni ya mwanamke.
mmoja.
Ndiye alipatikana ndani ya gari. So there are a lot of questions. Waluhya wetu wanaenda kuwasha torch.
Poleni bwana. Na ni kesho, by the way.
Atazikwa kama amesimama ama kama amekaa chini?
No, amelala, alafu tunaweka mishale ya nini. I heard that Watiriki wakielezea. Zile za njege, we call it njege from where I come from.
Hata sisi Oh, chinjekele.
Porcupine.
Unaona sisi tunaita chinjekele. Unaona ile ndizi, wakati ndizi imekuwa mzito inasimamishwanga namna hii ndiye support. Hiyo tunaita chinjekele.
Sasa wanaweka nini za porcupine. Okay. Hata me where I come from, we have rituals whereby if we suspect the death, there is what we do. Yeah, and me, I tell you, I have never supported the system. Mimi najua system iko pale designed to manipulate everyone. Because they want to maintain peace, they want to cover an agenda. Remember, Jirongo was a political figure na alikuwa ameandika kitabu na akasema the reason hajaipublish is because anaogopa hii kitu naweza toa nikufe.
Bado watu wako wenye wanafukuzana nao.
You can ask yourself, nani huyo that powerful enough ambaye ni threat? You don't need to ask. Wakati kwa Y2 YK92, you know who and who were there. But that's the reason why hata wenye wanasema wanafanya tambiko wanashuku ni nani, they know.
Wow.
Kama hii story imehappen na kweli imefanyika kuhappen, sisi hatuenda kama, I don't wanna go tribal, but hatutafanya kama ile ya baba iende tu bila kuuliza maswali. Sisi yetu tunataka kupata majibu hapa hapa. And by the way, nishaanza kugoogle how long a torch would take ikiwa on kabla izimike. We need to have time frames. By the way, wazee wa Kitiriki, kesho mkifanya hii maneno mtuambie hii tochi tunaona kama itakako wiki 3.
Wameweka
Baada ya wiki 3 tumeweka ile battery Eveready, alafu I need that one.
By the way, ni Eveready itatumika ama ni gani itatumika kwa
Ama ni rechargeable. We need that ndio tuweze kujua Tuanze kutafutilia wapi baada ya wiki 3 tuone sasa nani huyo anaweza kaa
Na by the way, unajua Wetangula amekataa, amesema
Anasema hii ni upuzi, mambo ya kizamani bwana. Na no.
Serikali ikuje isaidie kuzika huyu mtu.
Apeleke huko, walizika Raila. Hii tunajisikia.
Wasizike na tochi.
Unajua ni walikuwa on that evening. We laugh about it because there's not much we can do. Tusameheni, we laughing because someone is passed on. But then sisi ndio tuko. Na tunataka kujua hii story iliisha aje. Tunataka anything and everything yenye ni paraphernalia anafaa kupatiwa, apatiwe.
Iwe panga ashike, tochi awashe.
Everything. Nataka ni panga. Tuko tayari kutoa Wakorino wanao hiyo panga. Yaani tunataka ku make sure if actually, let me tell you something.
Naam.
Unaweza ona kama ni kitu ya wepesi. But if it works and somebody dies, assuming by mid January, hapo before end of Jan, isemekane tu mmoja mwenye tuko tunashuku ameenda. Haki ya Mungu, tunaondokea mambo ya Ukristo, tunarudi tamaduni. Tunazika, tunatayarisha kila kitu kitamaduni because This one now works.
Na inaweza kuwa mzuri.
Hata si wenye tunajifanya ati ni millennials, tuko sijui historia hii era ya mtandao. Tuko rada mbaya sana. If it works.
Tukiendelea, kuna hii story ingine ambayo ilikuwa ina trend about ya Truphena Muthoni na David Munyua.
Muhia. Ilikuwa Munyua.
Yeah. Dart, huyu mwenye Champions World wa dart. So kuna hii story ina trend ati, oh, walikataa kupewa passport, walikataa kulipiwa nini zao, ndege zao na government. I don't know nyinyi.
It also pia inatuleta kwa nafasi ya serikali na watu wake.
Yes.
How much do your leaders love its people? Inasemekana kwamba Truphena aliomba msaada kwa serikali kuu.
Naam.
Serikali kuu ikiwa of course na representative wake ikasema, "Kuja shika miti ya serikali kwanza, ndio uende ushike mti ya Brazil."
Yes.
As funny as it may sound, kunaweza kuwa na some truth na kunaweza kuwa pia na some exaggeration into it, kwa sababu you can't, huwezi puuza kila kitu.
What is truthful is walikataa kufinance yeye.
Yeah.
He made the formal requests in the formal channels, but because the government doesn't care, and that way I can look them in the eye and I know, yeah, you don't care. Tunajua.
It's very awkward. It's very, very, very awkward ya kwamba wewe ni raia ambaye hauna chochote na unahitaji.
Yes.
And then when you approach the system, the government, which is supposed to support you in all ways, the same system is requesting for something from you.
In Kenya, if you're a young person, you need permission to dream or to achieve your dreams. That's what I have realized. And if it has not happened to you, then get it from me. I have been overlooked, I've been manipulated by the ministry, you know, just because I'm a young person and I've broken beyond the system. When it is their children, they're doing big, whatever they're doing, when they just do whatever they do, we are trained to clap for them, to celebrate them. But if it's someone like me and you, you need permission totally. You need permission. I personally have risen. I have inspired movements across the world without big NGO backing, without big corporate backing. I have made the world move, and that's what they're threatened about, probably. I don't know. Because there's no reason to lie to me. This is a very bad situation. You look at this place, it's so beautiful. We have been doing so much practice, and unfortunately, they are always happy posting you when you're doing great things to represent Kenya. But when you need their support, and not even the support, they owe you support. The Ministry of Environment owes me support to be in Brazil. But when I went to look for support, I mean, the PS had already promised a lot of times that he's going to support me with a badge, accreditation. And even though they wouldn't give me funds, I know there should be funds. Every accreditation has a budget. But when I was walking into the Ministry of Environment, I was taken round And after that, I found my papers dusty, very dusty, without being signed. Someone looking at me and they don't care. I just try to explain to them, I have a world record attempt that I'm supposed to do in Brazil. Communities are waiting for me. Guinness World Record is waiting for me. Media is waiting for me. Kenyans are watching because I'm representing Kenyans, but jokes on me. Jokes on me. Everybody had traveled the days before COP. They were already in COP. That woman looked at me and said, "There's nothing I can do. Nothing." And there's so much anyone could do. Because when I came back, I tried to find accreditation from elsewhere, and I got it from just a youth, just a youth who's not even known. They swapped their own accreditation for me.
Kulikuwa na tetesi ya 300,000 somewhere.
Utoe wapi?
Sasa huyu mtoto atatoa wapi 300,000 Ndiye apatie huyu ndiye apatiane serikali, ndio serikali ikupatie pass token ya kwenda nini?
Mnipea alafu mtukate kwa hiyo pesa?
No.
It sounds awkward.
You see,
How corrupt is our system?
If I may, My anger ni ati si wao.
Yeah?
I don't blame them actually. I blame us. Sisi wenyewe tulikosa kujielewa. We have always thought they are the bosses. We are the bosses. Tuko mpaka na uwezo wa kutoa hiyo watu pale that very evening. You understand?
True.
Gen Z hata ile walitokea tu one day walituonyesha, it's possible bana. Na hata imekuweko tu, si ati inaanza saa hizi. It has been. Tunapiga kelele mpaka minister anachujwa.
Check kama ina run.
Unaona? So it is possible ya kwamba we realize ya kwamba hii tax ni pesa yetu. Hatuwaombi watufanyie. You understand?
Yes.
If mmetoa sadaka alafu mkarealize kuna kaissue kametokea, hamfai kuambia pastor tulikuwa tunaomba, mnaambia hapana pastor, tumeonelea hii kwanza ni emergency, tufanye hii. It is your money. But sasa mnaanza kuambiana huko kama washirika ati unajua mimi nilikuwa nasema kama what is that?
But kesi Kesi ya Truphena pia inatufungua macho kwamba kuna talanta mingi pia.
How weak are we?
Yes.
Kuna talanta, but the system is not willing to support its people. Kama mtu anaweza jitokeza mwenyewe na aingie kwa world record, and after achieving it, that is when now the government comes in.
Mnamuita State House.
Ati mnakuja State House. Huyu msichana alikuwa anakashifu serikali. Unajua people are not willing to talk this. Alikuwa anakashifu serikali. The system which is against, doing against the will of the people. Unakumbuka akiwa kwa mti akiulizwa na Citizen, "Kwa nini uko hapa?" Anasema, "This is a silent protest to the system ya yenye ina destroy everything." Kwa sababu ndugu zangu na dada zangu wakienda na hiyo loud protest kwa street, they are being maimed, wanauawa. Wakati ambapo system inaenda kuauthorize kujenga a state of the art nini kwa pathway ya immigration ya wildebeest, ati wanajenga hoteli katikati ya, it sounds awkward, yeah? Mahali penye wildebeest zinapitia, hapo sasa ndio serikali inakuja ati inawekwa, ndio kusudi wewe asubuhi wakati wildebeest zinakuja, wewe umesimama kwa barabara ya wildebeest. Na zitapita wapi?
Imagine si serikali, ni mshenzi tu fulani because they have enough money to pay the powers that be. And those people don't care kama hizo wildebeest zitahama. You understand? A livelihood inatoa dunia mzima inawaleta in Mara. Si kama understand the complexity of it.
That's the madness.
Mimi hata labda sijai kanyaga hiyo Masai Mara, but I know the power and the impact it has in Narok. I know.
Ati unazuia barabara ya nini?
Then mshenzi anasema ati hizi vitu zinapitanga tu hapa, tuweke hapa. Mpaka tu hapa, ili tukikaa hapa, Kila mtalii anataka kuja kwa lodge yetu because zinapita hapa kwa mapua.
tunaziona. sasa Analipa pesa mingi. It's awkward. So she was protesting against such. Na kwa hivyo hakuna venye system ingeweza kumsupport aweze kupeleka huo ujumbe kwa World Forum.
So I hugged you for 72 hours.
Yes.
And how long can you go?
My dear.
Yes.
I do many things. But I don't want to try that one. That one I leave it to you.
Okay.
Me, my job will be to cheer you on. Yes. Break the next record and the next record and support us with the matters environment and all the good things that you are doing.
Thank you.
Okay?
Yes.
Great. Thank you very much.
Yeah.
Have a wonderful day.
You too.
And my very best wishes.
Yeah.
Good luck with all the good things you are doing.
So, Huyu msichana alikuwa ana protest about all those. Tumeona ukataji wa miti. Hii deforestation yenye serikali nani amepitisha, rais wetu amepitisha, akasema kukuwe na some sijui what logging, kuna terminology yenye inatumika ya logging. Hizi miti wanakata, ime take over 100 years for these trees to grow. Lakini kuna rais amekuja na akaauthorize akasema kwamba fanya nini?
Mkate.
Kateni miti. When the little girl says,
Before we plant a million trees, we must nurture a million hearts that care.
You have said something also very profound. We have a real serious problem of mental health.
Yes.
You know, and therefore, whatever it is that we can do, whatever contributions that we can make to assist with, you know, supporting the people who would otherwise suffer from mental health, just maybe by associating with nature, you know, and, you know, people cooling down.
Yes.
And it's amazing.
Yes.
I mean, I can't believe this. This is profound.
Thank you.
Yeah? I am sure that it's going to have a big impact.
Yes.
That people will think about trees much more positively.
Sure.
And cutting down a tree, you have to really think.
Sure.
Na kumuita kwa State House pia, haya tu ni matukio ambayo yameweza kutukia 2025.
From where I sit, maybe I think she's doing everything vile inafaa.
Eh?
You see, in this country, hii nchi ina upuzi fulani. Yeah, I'd rather say it. Hii nchi ina upuzi fulani. You think they'll go after her? If she
stood her ground.
No, if she's stuck on that path. Unaona hiyo story? Inakuwa tu na hiyo moment. Hiyo, if you don't make that capital, then hiyo story ni hivyo.
Wow.
Utajaribu, utakuwa na huko unapatikana katikati ya msitu ukipanda miti peke yako.
Ukiwa peke
Nobody cares. Na watu wakijaribu kupost, "Ah, kwani huyu dem tu." So hakuna story ingine. That is okay.
So you rather have it,
no, when you make that capital now, then after you get the money, you can decide what to do with it.
Wachana na miti ikae.
Ah, kwenda miti iko na
Very interesting, man.
Yeah, wow.
I need to leave.
Very, very interesting.
Swali ingine hapa naona about, juzi tumeona kumekuwa na by-election kwa side za Mbeere North, na tumeona alikuwa anaitwa Leo Wamuthende.
Wamuthende, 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 Wamuthende,
akishinda hii kiti na inasemekana ya kwamba alishinda tu na 500 votes juu. So, na kuna wenye walikuwa huko wanasema walikuwa ma agents walifukuzwa nje kwanza, wenye walikuwa agents wa watu wengine wakafukuzwa kwanza, ndio kura zikahesabiwa tena. Sijui hizi 500 zilitoka wapi.
I think that is the norm of politics.
Yeah.
Yote hata Malava, umesikia mambo yenye imekuwa Malava. But it's setting another precedence. What do we expect in 2027? Hiyo inatupatia tu taswira kwa yale matarajio tunayotarajia in 2027. I don't know.
The beauty of it is that we never learn. It's supposed to be a curse, but that's the beauty. And I think it's because we are young. Watu tend kusahau we are a very young nation. Young kabisa. 60 kwa nini, kwa the age of a nation ni young. Okay, we could be far because we have all the resources.
Yes, sure.
Kila kitu, si hakuna kitu tunahitaji kutafuta nje. The intellect, the wherewithal, the what, the energy, kila kitu. In fact, do you know, kwa dunia mzima, we have the youngest and the most, wale watu most resourceful, yani ile generation ya miaka 20 hapo.
Yeah.
Whereby mko na energy na masomo, because we also the highly educated Kwa Kenyans.
yeah, sure.
Karibu 90%. Mtu mwenye ako in the 20s ni mtu amepita through the system ya masomo, at least the basic education. So we are being wasted. Hii energy unaona na ma-Gen Z na nini na hiyo anger na nini, it's because now they are informed, but the choices and the options are not there. So ina create hiyo anger. So when you see someone else blowing up your opportunities na akiwaste. So hii story imehappen, pia inakwambia mayouth hawako pale. Yeah. The votes za Wamuthende, or rather the other candidate, zilikuwa kwa mtandao. But kwa ground hawakuwa. Because the Gen Z still believe, sijui kuna blockchain or whatever wanaambililiwa. Mazee, who told you? The system will not allow that to happen. Work with what is. Twendeni chukue hizi votes. Bila mbwembwe mob. Hata mi nikichukua sikuambia msee tukachukue kura.
Yes.
It was just a single person. Nimeenda, nikaandikisha details zangu. Why do I need ati twende tukiwa mbogi? Hiyo ufala ya mbogi ndio haita happen.
Because saizi kwanza, na mi in one of these forums niliwaambiaga, be careful or else you'll be as numb as we the millennials became. Pia sisi tuliagitate. You think akina Boniface Mwangi si ni generation yetu?
Yeah.
We started with them tukiwa campus, but we realized, mazee, you suffer alone. Mmeenda maandamano mkiwa wengi, lakini ukipigwa risasi, ukivunjwa, you go home alone. People tend to move on. Ndio nimekwambia nchi kuna kaupuzi fulani kenye I don't know when that day will come, tuache, but for now that's what is. Nimekwambia Truphena aende aunde do yake, asonge na akisonga, akiweza saidia mamake. Bro, it's the truth, bitter truth as it is. So now how do we do this? Wewe chukua kura.
No.
Wewe tu as an individual, jiambie, mazee, hii story haita change, na vile mazee na enga nao msee, mazee nataka kumake sure tu, yani mi nimeenda pale nimeweka voice yangu, si yetu. Ukingoja yetu, mazee, hatuendi. Because okay, I know kutakuja na drive ingine ya somewhere in early 2027 ama late 2026 ya voter registration. It has to happen. Ndio nitaka ile inakuja sasa mpaka mtaani. Unajua ilikuwa tu at the constituency level. Kuna ile mpaka ukitokea hapo hivyo kwa shopping center yenu kuna msee wa IEBC amekaa chini akiregister wase for a month plus. Usually it runs for a month plus. But why wait for that? What if it doesn't come? Hakuna law ina mandate that lazima happen. So I'm still not happy with the youth wenye wana complain, wenye ndio wako kwa receiving end and they doing nothing about it. Sijui if they still believe that unaweza vote na ID ukiwa mtaani. Bro, toka kwa hiyo ndoto, toka huko, hii haita happen. Work with what is. Ule msee anasemaga, mazee, hii kalamu ya ndi. So you instead of thinking how to improve, how to make it work, so you wait for another one. Utapitwa na wakati ukingojeaga, because the guy mwenye anakudeny anajua hii ndio unangojea, so naye anataka kubuy time. So you deal with what you have.
So tumeona Tanzania juzi wamekuwa na election na tukaona venye wao wa Kenya pia mnasemekana mmevuka, mnafunza majirani tabia mbaya. In fact inasemekana viumbe wa Kenya mnavuka, mnapeleka tabia zenyu.
Ah, vimepotoka, vimepotoka nidhamu viumbe vya Kenya hivi.
Naam.
Yeah, Tanzania is our brother, sister, na hii imekuwa kwa muda. Nakumbuka hata wakina Boniface Mwangi, they are fighting for the same. Hii regime ambayo ipo saa hizi Kenya, Tanzania na Uganda, it's like they are leading from the same script. Na Wakenya walisense tu wakajua kwamba there is something wrong that is coming from our brothers, so let us be there and be our brother's keeper. Wakawa wamekimbia. Tanzania government pia ilionyesha dalili sana mapema ya kwamba we are not safe with Kenyans around us. Na unakumbuka zile tetezi kwamba Tanzania imekataa ku renew licenses za Kenyan businessmen. Yeah. So in a way walikuwa wanajaribu kuwa log out na kuwasukuma watoke mapema kwa sababu walikuwa wanajua lazima watakuwa na influence. Hawa watu si businessmen tu, labda wametumwa ni majasusi, wanakuja kufanya nini? Kufanya vitu zao hapa, kuhakikisha kwamba Mama Suluhu Samia hawezi ku retain the seat. And so it came out the way it came out, the election. Kenyans died.
Conclusion tu, tukifanya conclusion, Christmas imekuwa aje? Umeona nini? Ni nini umeexperience ama Christmas imekuwa aje?
Sikukuu imekuwa nzuri. We thank God. Although me, I hardly celebrate Christmas because I don't understand its importance. Ile umuhimu wake tu ni kama tulivyoongelea last time ya kwamba it's just bringing people together. But I don't think it makes sense that in Christmas ndio unatakana uspend a lot. Owing to the fact that in January there's a lot that is required of you, especially for parents. But it's good once in a while to come together, people celebrate. Use kula jasho yako kidogo yenye umeweza kutafuta along the way. So yes, it was good. From the mood ambayo ungeweza kuona kutoka kwa watu wengine, it was just a good one. Yeah, probably as we wind up, maybe what we expect of the new year 2026. Tunaona makelele ya siasa pia ikianza. Yeah, ikianza. Na to our brothers, do the due diligence. Afanya kile ambacho kinakupasa. Let us continue building our beautiful country Kenya. Loving one another as we have always been doing. Sisi kwa sisi.
Naam.
Isiweze kukoma.
Naam.
Lakini zaidi sana tuweke Kenya yetu mbele.
Wow.
Kenyans are very industrious people.
Naam.
They are very loving people.
Naam.
Lakini kuna kitu kimoja peke yake ambacho kinatupotosha, ambao ni wanasiasa na siasa. Yeah.
Thank you so much. Na kama huja subscribe hapo hivi, make sure umesubscribe, umeshare, na ninawatakia mwaka mwenye mafanikio, mwaka wenye baraka nyingi sana kutoka kwa Mungu. 2026, tukiingia 2026, forgive. If you can forgive someone, maybe amekukosea 2025, ni poa, uache, let it go. Na ukiingia 2026 uingie na mtu mwingine kama another new person mwenye ako na vision na dream ya kwenda mbali. Thank you so much.
Yeah.
Na tunashukuru kwa kuwa na sisi, tumekaa na nyinyi sana miaka mingi, na tunaomba tu muendelee kutusupport na kusimama na sisi. Tunawapenda sana.